Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumatu wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu la sharika lahu la wazira lahu la mathila lahu la shabiha lahu la mu'ina lahu la nidda lahu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abidan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima wa kanat lahu diya'an wa nura, wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaquba fartadda basira, wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi al-azim. Ashhadu bi annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa bihi al-ghummata wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa taslimatuhu ala nabiyyina al-mu'azzam Muhammad salawatullahi wa taslimatuhu alayhi. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Watlu alayhim naba'a ibnai Adama bil haqq idh qarraba qurbana فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma zala wa ma bariha naqussu alaykum an qusas al-anbiya. Bado maelezo yetu na simulizi zetu ndizo zile zile kuhusu habari za visa vya Qur'ani. Na hakika ya mambo, watukufu wa Islamu, nahnu natabaharu amiq, huwa tunazunguka sana katika kuvisoma hivi visa vya Qur'ani. Napata ajabu pale ninapokuja kuona mtu kitu ambacho unakwenda kukifanyia tabahur, unakizunguka ukaangalia ukweli wake na ukaeleza mbele ya watu Waislamu, mtu mwingine akwambie sio habari za kweli. Inakuwa manake kama si habari za kweli tunatunga. Ma kana hadithan yuftara, hizi sizo habari za kutungwa, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahma. Ni hadithi za kweli, tunazunguka kuzitafutia bayana ya yale ambayo tumesimuliwa katika Qur'ani. Basi mtu mwingine atoke aseme sio hadithi za kweli, na hadithi mnatunga uongo. Kweli inapendeza jambo kama hili? Suala limezungumzwa ndani ya Qur'ani. Man kadhaba an ayati llahi fahuwa aduwwullah, mwenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wenye kukufuru na wakakadhibisha hizi aya za Mwenyezi Mungu, hawa watakuwa ni watu wa motoni, na tena watakaa milele kule motoni. Inakuwa inaumiza sana, mtu umehangaika alafu anakuja kukwambia uongo, hadithi hizo sio za kweli, anakuchosha kwa upande fulani. Lakini watukufu Islamu, nataka kukwambia jambo moja. Kila kile ambacho tunakisoma katika jalsa zetu hizi, ma kuntu ana aduru illa biturjumatul Quran, mimi sizunguki pengine isipokuwa kwa watafsiri wa Qur'ani, kina Abdullah ibn Mas'ud, Wahab ibn Munabbih, Ibn Kathir, ndio watafsiri wa Qur'ani hawa walioizunguka vizuri Qur'ani. Maana kuna tafsiri ya Qur'ani na kuna tarjuma ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani ni tafsirul hal ambayo tunapeana. Tabbat yada abi lahab wa tab, ameangamia Abu Lahab yeye na yeye mikono yake na yeye mwenyewe mzima. Tunakuwa tunapeana tafsiri kama hizo, lakini ukizunguka ndani ya ile aya tabbat yada abi lahab wa tab, kwa nini aangamizwe huyu? Ala, kuna kipindi Mtume alisimama katika ulima wa Safa, akisimama pale akiwaita watu, ya sabahahu araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni. Ammi yake akasema, tabbalaka ya Muhammad sairu yaumina ma da'awtana illa lihadha. Ndio Allah akateremsha ile aya ya Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ameangamia Abu Lahab yeye mwenyewe na kila kitu chake, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kwa hiyo natabaharu amiq, huwa tunaenda ndani ya pale ili kupata kujua kuna mambo gani yamezungumzwa na mambo gani yamekusudiwa pale.
Ndio maana yake watukufu wa Islam. Sasa leo biidhnillahi taala tutakuwa tuna kisa chengine ambacho kimesimliwa ndani ya Quran, Suratul Maida, na kisa hichi ni kuwahusu watoto wawili wa Nabiyullahi Adam alayhi salatu wa azka salam. Ni kisa ambacho kina ibra ndani yake, ni kisa ambacho kinatufunza sisi tabiatul haya, ni kisa ambacho kimelea nafsi ya mwenye kusoma habari ya kisa hichi. Ni kisa ambacho kinamchukua kila mwenye kutafuta undani wa kisa hichi kuielewa jamii na mazingira anayozungukana nayo katika jamii yake. Ni kisa ambacho kinatueleza uzuri wa mambo na ubaya wa mambo. Ni kisa ambacho kinatuambia asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kinatuambia kwamba huenda mkapenda jambo lisiwe na kheri kwenu na mkachukia jambo likawa lina kheri kwenu. Ni kisa ambacho kimetubainishia mtu wa mwanzo kabisa ambaye atabeba dhambi za wengi katika ulimwengu. Na ni kisa ambacho kimetufunza hilmu wal anatu wal lutfu wal adabu. Ni kisa ambacho kinatueleza ya kwamba hakuna katika maisha jambo isipokuwa kuwa na utaratibu na mpango mzuri ujiwekee katika maisha yako. Kwa hiyo ni kisa ambacho kina mambo mengi ya kuzingatiwa. Kwa hiyo ni habari ambazo tafsila, kuna tafsiri ya mambo, kuna utambuzi wa jambo katika habari hizi. Ndio maana Allah akasema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, tunakusimulia Muhammad visa tamu. Ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Hapo kabla ulikuwa umeghafilika na mambo, lakini kwa kukueleza habari hizi Muhammad, sasa hivi umekuwa na utambuzi na ufahamu wa mambo fulani fulani. Nabi Adam alikuwa ni min sukani aljinan, akiishi peponi, yeye pamoja na mke wake Hawa. Na mwanzo akiishi peke yake Adam katika mazingira yake. Na Mwenyezi Mungu alipouona upweke wa Nabiyullahi Adam, faja'ala min dhil'ihi imra'a, Mwenyezi Mungu akajalia katika ubavu wa Adam kuwe kuna mwanamke. Basi Nabii Adam siku hiyo alikuwa kalala, akiamka na mkuta yule mwanamke min waraihi, mbele yake. Akamuuliza Nabii Adam, man anti, wewe ni nani? Faqalat ana imraa, mwanamke yule akasema mimi ni mwanamke. Akamuuliza walima khuliqti, kwa malengo gani umeumbwa wewe? Faqalat, mwanamke yule akasema litaskuna ilayya, ili wewe Adam upate utulivu kwangu mimi. Ndio ile aya, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yani katika muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni kutokamana na nyinyi wenyewe, yani nafsi yenu nyinyi, nafsi ya Adam kaumbwa Bibi Hawa. Khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa hiyo kumbe Bibi Hawa ametokamana na nafsi yetu sisi wanaume. Tuyisome Suratu Nisa aya nambari 1. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, nafsin wahida. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kakuumbeni nyinyi kwa nafsi moja, na ni nafsi ya Adam.
Khalaqakum min nafsin wahida. Halafu Mwenyezi Mungu akajalia nini baina yao? Kajalia kizazi kimetoka kwao. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Nafsi yake Adam ndio kaumbwa Bibi Hawa. Basi malaika walikuja mbele ya Adam wakamwambia Nabii Adam, kwa sababu walitaka kuangalia, kwa sababu Allah alimpa elimu ya kujua kila kitu Adam. Waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika faqala anbiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, kwamba Nabii Adam kafunzwa kila kitu. Kwa hiyo malaika wamekuja mbele ya Adam, kipindi kile wanamuona yuko Adam pamoja na mwanamke pembeni, mwanamke ambaye hawatambui malaika akatokea wapi yule mwanamke. Kwa hiyo wanakuja kumuuliza masala Adam, liyalamu kaifa balagha min ilmihi, wapate kutambua imefikia level gani ilmu yake Adam. Ya Adam, man hadhihi, ewe Adam, huyu aliye pembeni yako ni nani? Faqala hiya Hawau, huyu anaitwa Hawa, munbasitun bilwajh, Hawaun lam takun Hawau min qabl. Malaika anamuuliza Adam, mbona hapo kabla hapakuwa na Hawa, vipi leo kuna Hawa? Anamwambia naam, samaituha Hawau liannaha khuliqat min shay'in hayyun, nimempa jina hili la Hawa kwa sababu ameumbwa kutokamana na kilicho hai. Mimi ni hai, ndiyo maana kaumbwa yeye Hawa. Subhanallah, malaika wale wakajua kwamba amefikia level kubwa sana Adam katika ilmu. Kwa hiyo kumbe jina la Hawa Allah kajalia Adam alitoe kwa huyu mwanamke. Watukufu Islamu, Mungu akawaambia Bibi Hawa pamoja na Adam, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ingieni peponi wewe na mke wako, kuleni mnachotaka huko, mnachopenda fanyeni vyovyote mnavyotaka, lakini huu mti huu sitaki muukaribie, huu umekuonyeni, msiuende. Fatakuna min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu akamwelekea Adam akamwambia, ya Adam, ewe Adam, inna hadha, yani shaitan la'inin, Iblis, Mwenyezi Mungu anamwashiria yeye, inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Huyu ni adui yako wewe Adam na mkeo, asije akawapelekea mukatoka peponi, mutapata tabu au utapata tabu wewe Adam. Nabi Adam akachukua wasia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokumsikiliza shaitan, liannahu aduwwun lahuma, kwa sababu shaitani ni adui kwao. Basi Adam akawa anaishi vizuri peponi, yeye na mke wake. Lakini yule mwanamke, watukufu wa Islamu, kama mtakuwa wazuri wa kumbukumbu, alikuwa hayupo kipindi cha hiwar baina Allah wa shaitanu la'inin. Alikuwa hayupo kipindi cha mazungumzo, kipindi cha mjadala mkubwa baina ya Mwenyezi Mungu na shetani. Yule mwanamke alikuwa hayupo. Kwa hiyo mala au lam yakun au lam takun ta'lamu shay'an min waraiha, alikuwa hafahamu kitu kinachoendelea nyuma yake mwanamke huyu, hajui. Kwa hiyo Iblisi akaona huyu mwanamke ni mtu mzuri sana wa kumpoteza, ili aweze kumpoteza huyu mwanamume. Akamfuata. Iblisi anamfuata yule mwanamke, anamwambia kuleni hili tunda, kuleni. Hal adulluka au hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla, sikuonyeshi mti wa milele na ufalme utakaodumu kwenu, nikuonyesheni mti huo. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin.
Mwenyezi Mungu hakukukatazeni na huu mti maksudi, kwa sababu amejua ya kwamba mkiusogelea huu mti, mkala matunda ya mti huu, mutakuwa ni wafalme wawili wenye kuishi milele katika hii pepo. Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, na akawahakikishia, akada lahuma annahu huwa min as-sadiqin, annahu huwa min as-salihin, kaannahu yansah lahuma, yani kana kwamba vile anawanasih, mimi nakuwapieni kweli ninalokwambieni, kuleni matunda ya mti huu, uhakika mtakutana na kile ambacho mimi nimekwambia. Nabi Adam akamwambia mke wake, usiukaribie mti ule, inna Allaha nahana, Mungu ametukataza. Lakini kila siku shaitani anamfuata mwanamke yule akamlainishe mume wake, na mwanamke anamfuata mume, anamwambia Adam, acha tukale matunda ya mti huu, kwani kuna nini tukila? Hakuna kinachotokea, tutakuwa wafalme wawili, tutakuwa wenye kuishi milele katika pepo hii. Nabiyullahi Adam akamkubalia mwanamke yule, wakaenda kufika chini ya mti, Adam akachuma tunda la mti ule akalionja na mkewe akalila. Allah anasema falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Walipokwenda kulionja lile tunda, kuna aya mbili zimetumika. Kuna moja imesema faakala wakalila, kuna aya nyingine inasema falamma dhaqa, na wakalionja lile tunda. Kwa hiyo mwonjaji huwa Adam, yeye kalionja tu kwa sababu anajua kwamba Mungu katukataza, lakini mlaji alikuwa ni Bibi Hawa. Lam takun ta'lamu min waraiha, hakuwa anajua yaliyo nyuma yake, na ndiyo maana alikuwa mwepesi sana kushawishika kwa huyu Iblisi laanatullah. Lakini Adam anafahamu kila kitu kilichotokea kule nyuma. Huyu bwana alilaaniwa, Allah alimwambia fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin, toka, nimekufukuza kwenye rehema zangu wewe shaitan. Kwa hiyo Adam anajua kuna kitu gani kiliendelea, na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa ya Adam, yani fatashqa walaysa fatashqa ya, yani mtapata tabu nyote wawili, la fatashqa anta ya Adam, utapata dhiki tabu wewe Adam. Basi Mwenyezi Mungu anasema walipokula tunda lile la peponi, nguo zao walizokuwa wamezivaa zikavuka moja kwa moja, moja kwa moja zikavuka nguo zao. Watafiqa yakhsifani alayhima min waraqi aljanna, ikawa wanakimbilia majani ya peponi yale ili wapate kujistiri tupu zao. Haya ndio matakwa ya shetani. Shetani alichokuwa anawataka, fawaswasa lahuma liyubdiya anhuma ma wuriya min sawatihima, ndicho alichokuwa nakikimbilia. Anataka tu kwamba ile heshima yao ivuke, na wakila tunda lile walilokatazwa na Allah ni kitu gani kitawatokezea. Hivi ndivyo sheitani alivyokuwa ameahidi kwamba mimi nitawapoteza hawa, la ughwiyannahum ajma'in, wote hawa nitawapoteza mimi, wala tajidu aktharahum shakirin, na utopata wengi wakiwa na tabia ya kushukuru. Allah akamwita Adam baada ya kula tunda, wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa akul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Alam anhakuma, wewe Adam, mimi sikukukatazeni an tilkuma ash-shajara, juu ya ule mti msiukaribie. Wa akul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, na nikakwambieni ya kwamba shetani kwenu ni adui alibayana. Sikukwambieni hivyo? Nabi Adam akakumbuka, kweli ya Rabbi, ulituambia ya Rabb, nahaitana an akli min ash-shajara, ulitukataza tusisogelee lile tunda, lakini tukakuasi ya Rabb. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat Fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Adam akamrudia Mola wake akamwambia, ya Rabb, naomba unisamehe, nimechupa mipaka. Na inasemwa katika ulamaul kibriya, wengine wameidhoofisha hadithi hii, anasema ya kwamba Nabii Adam namna aliyochukua kwenda kumwomba Allah msamaha, akamwambia ya Rabbi bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, kwa haki ya Muhammad ninakuomba unisamehe. Mwenyezi Mungu akamuuliza Adam, kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu min ba'd, unamjuaje wewe Muhammad ilhali sijamuumba mimi? Anamwambia Adam Mwenyezi Mungu, ya Rab, indama khalaqtani wa nafakhta alayya min ruhi rafa'tu ra'si wa ra'aytu ala qawa'idi kursiyika maktuban ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, au la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah, fa'alimtu ala nafsi annaka lam tadhiffa ismuka illa bi shakhsin au illa bi rajulin alladhi ahabbahu ilayka. Anamwambia ya Rab, mimi nimeona katika miguu ya kiti chako cha enzi, kursi yako, pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikatambua katika nafsi yangu annaka lam tadhiffa ismuka illa birajulin au bishakhsin alladhi ahabbahu ilayk, isipokuwa kwa mtu ambaye unampenda sana. Nikatambua Muhammad anapendeza zaidi kwako. Allah akamwambia sadaqta ya Adam, umesema kweli ewe Adam, falaula Muhammadin lama khalaqtuka walau lam tastaghfarta li bihaqi Muhammadan lama ghafartuka, lau kama si huyo Muhammad nisingekuumba wewe Adam, na kama usingelinitaka msamaha mimi kwa haki ya Muhammad nisingelikusamehe wewe Adam. Sallu ala alhabibi almustafa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume wetu Muhammad sharafu yake Nabii Adam ameiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kuntu nur, kuntu nuran min qabli lkhalqi samawati wal ard, mimi nilikuwapo kabla ya kuumbwa kwa mbingu na ardhi, nilikuwa ni nuru. Kutokamana na nuru yangu khuliqa al-arsh, ikaumbwa arsh. Wa khulika samawati wal aradin, ikaumbwa mbingu na ardhi. Wa kuntu ana wa Adam fil janna, nilikuwa mimi na Nabii Adam peponi. Thumma udkhila ala salbi Ibrahim wa kuntu ana fi safinati Nuha wa udkhila fi salbi Ibrahim walidhalika ana akhruju min nikah wa lam akhruju min sifah. Sallu ala alhabibi Mustafa. Mtume anasema mimi nilikuwa nuru tu mwanzo, kwa nuru yangu imeumbwa mbingu na ardhi, kwa nuru yangu nikiishi na Nabii Adam peponi, kwa nuru yangu nimekuwepo katika safina Nabii Nuhu, kwa nuru yangu nikaingizwa katika uti wa mgongo wa Ibrahim, nimekwenda na nikafika mpaka nikazalika mimi. Nimezaliwa ndani ya ndoa, sijazaliwa nje ya ndoa, maana mimi ni mwana halali na sio mwana haramu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume wetu ana sharaf na adhama kubwa, na ndio maana mtume Allah amemteua yeye kuwa bashiran wa nadhira, akamteua tena imamul mursalin, akhirul anbiya wa imamul mursalin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Nabii Adam akaambiwa na Allah, ikawa au ingawa umeomba msamaha, lakini peponi hamtaendelea tena kukaa. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nendeni ardhini huko nyote tokeni, ihbita minha jamia, nyote tokeni huko peponi. Akawaambia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, nendeni huko duniani, yeyote atakayefuata uongofu wangu na wema wangu huwa hatoishi katika hofu wala huzuni, maisha yake yatakuwa huku peponi.
Kwa hiyo kumbe mimi na nyinyi Waislamu tulikuwa tuzaliwe peponi, maisha yetu yalikuwa ni mazuri kule peponi. Walakinna bikhati'ati Adama, kwa sababu ya kosa la baba yetu Adam, akhrajana Allahu fil janna, Allah ametutoa sisi peponi. Wayuridu alaina, na anatuhitajia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an na'mal al-amal, tufanye matendo alladhi yarji'una ila aljanna au alladhina yarji'una ila aljanna, yale matendo yatakayoturejesha katika pepo kule nyumbani kwetu tulipotoka. Peponi ndio kwetu sisi, sio duniani. Hii dunia tunapita tu, lakini kituo hichi cha dunia kitupeleke kwetu ambapo ndio makazi ya kudumu, makazi ya milele, peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wa peponi. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Basi Nabii Adam alipoletwa ardhini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye alitupwa katika ardhi ya Hindu, India. Na Bibi Hawa alitupwa katika ardhi ya Jidda pale Makka. Na yule Iblis laanatullah alitupwa katika ardhi ya Syria. Ulama wengine wanasema mbali huko katupwa, ikawa huko ndio makazi yake. Wengine wanasema katupwa Babil, katika ardhi ya Babylon. Kwa hiyo Iblis kutupwa kwake huko, na Adam katupwa kwake huko, na Bibi Hawa katupwa kwake sehemu nyingine. Sasa hapa ndiyo mara ya kwanza inatokea ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, fatashqa, utapata tabu wewe Adam. Alizunguka Nabii Adam yabhathu ila zawjatihi miraran wa tikraran falam yajid, anazunguka kulia kushoto, anamtafuta mkewe asiambulie kitu. Amezunguka kote huko katika ardhi, mashriq al-ardhi wa maghribaha, janub wa sharq, aqsa al-madina, maghrib al-madina, mpaka akafika katika ardhi ya Jidda. Fawajadaha fiha qa'idatan, akamkuta Bibi Hawa katika ardhi ya Jidda ametulizana kabisa. Akimwona mumewe, marhaban bi, nimekupeza, qalbi yashtaq alai, moyo wangu umekumisi Adam, muda mwingi ulinitafuta, mbona mimi ndo nimekutafuta wewe? Fatashqa. Na ndio maana mwanamke humtafuti, hakutafuti, unamtafuta wewe. Kuna watu wanatoka mjini wanakwenda kuoa shamba, mwanamke huyo hakuwahi kufika mjini hata siku moja, anamleta mjini, amemtafuta. Ni ule ukweli wa aya, fatashqa, utapata tabu wewe. Ona unavyoamka asubuhi, ukiamka tu, mume wangu hapa ndani, unajua kama hamna sukari, ukiangalia mfukoni una 200 tu, kuna sukari ya 200? Hakuna. Ikabidi utoke sasa uhangaike huko. Fatashqa, utapata tabu. Unazunguka miraran wa tikrara, unaweza dukani, mangi na kuomba unigeie sukari kilo 3 mpaka jioni nitaporudi. Anakupa sukari kilo 3, unapeleka nyumbani kwako pale, mke wako mumbasitan bilwajh, anafurahi, mume wangu kaniletea sukari. Unatoka unakwenda kuitafuta 6,000 ya watu uliyekopa sukari mchana au asubuhi. Unazunguka, unapigana, unavuta, unapiga, unaangushwa vile na vile, unaambulia 10,000, 4,000 nyumbani, 6,000 ukalipe. Fatashqa, unapata tabu wewe. Nani anatoa mahari? Mwanamume ndio anatoa mahari. Ona qintaran, unatoa mashokesti, unatoa makabati, unatoa madresi, na milioni 3 za mke peke yake, milioni 2 za baba na milioni 1 ya mama, na kuna mkaja wa bibi, mkaja wa babu, vyote hivyo unatoa wewe mwanamume. Fatashqa, utapata tabu wewe. Wewe ndio unapata tabu. Zile harakati za kupika, kupakua, kulisha pale ndani ni za kwako wewe mwanamume. Mwanamke kufanya ni ihsan. Fatashqa, utapata tabu wewe. Subhanallah. Asikutoeni moto, asikutoeni peponi huyu Adam, utaishi na maisha ya dhiki. Ukweli wa Allah umethibitika katika ardhi yetu ya leo. Basi Nabii Adam wakawa wako pamoja baina yake na Bibi Hawa katika ardhi ya Jidda, wakawa ndio makazi yao pale. Muda umekwenda, basi Allah akaamua kumpeleka malaika kwa Adam. Na Adam na Bibi Hawa si ajabu kukutana na malaika, kwa sababu Adam kaishi na malaika, Bibi Hawa kaishi na malaika, kwa hiyo ni kitendo cha kawaida. Kwa hiyo arsalallahu ilayhima malakan, Mwenyezi Mungu akawa anawapeleka malaika. Fa'allamahuma kaifa yatiyan, akawafundisha vipi wanaweza wakaendeana biljimaa, katika jimai. Kwa hiyo kumbe Adam hakuwa anajua vipi vya kumwendea mkewe, yeye anaishi tu na mkewe, anajua huyu ni mke wangu basi. Lakini Mungu akamfundisha jinsi gani ya kumwendea mke wake ili wapate kuleta kile kizazi ambacho Allah akamwambia kutakuwa kuna kizazi. Unajua Waislamu, Nabii Adam alikuwa anajua kwamba atakuwa na kizazi, na Mwenyezi Mungu alipompulizia roho kipindi kile akamwambia kum, simama sasa Adam. Faqama, akasimama, tawila alqama, 60 dhiraan, dhiraa 60 kwenda juu, mrefu Nabii Adam. Mwenyezi Mungu amemuumba na rangi tofauti tofauti, abyadun ahmarun aswadun. Akamwambia ya Adam, idhhab ila dhalika an-nafar, nenda katika mkusanyiko ule waliokusanyika pale malaika. Ukifika fasallim alaihim thumma ndhur madha yarji thumma ndhur madha yaruddun, nenda kawasalimia alafu angalia nini wanakirejesha. Akifika Nabii Adam akawasalimia, assalamu alaikum, wale malaika wakaitikia wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akasema fadhihi tahiyatuka anta ya Adam wa dhurriyatak, hii ndio itakuwa salamu yako au mamkizi yako wewe na kizazi chako ewe Adam. Nabii Adam akashangaa, wama dhurriyati ya Rab, mimi nina kizazi, kizazi changu ndo kipi? Allah akamwambia ikhtar ihda yadayya ya Adam, chagua mkono wangu unaoupenda ewe Adam. Adam akasema akhtaru yaminik, akhtaru yaminuka ya Rab, nachagua upande wako wa kuume. Wakilta yadai rabbuna yamin, na mikono ya Allah yote ni ya kulia. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Tusimfananize labda tukadhani Mwenyezi Mungu mikono yake kama yetu au la, lakini Adam aliambiwa ikhtar ihda yadayya, chagua mmoja katika mkono wangu. Adam akasema akhtaru yaminuk, fabasata Allahu yadahu ila Adam. Mwenyezi Mungu akamwonyeshea mkono wake, akamwambia undhur ala kaffi rrahmani man huwa kainun min dhurriyatika ya Adam, angalia katika kiganja cha Allah kizazi chako hichi ewe Adam. Nabii Adam akawaona wale wengi sana viumbe, sisi sote tupo katika kiganja cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuona watoto hawa ndio kizazi chako ewe Adam. Akawaona miongoni mwa watu wale mmoja, wengi wanawaka nuru, lakini miongoni mwao mmoja wao anawaka nuru zaidi kuliko yeyote mwingine. Akamwambia ya Rab, man hadha, nani huyu? Yatalalaa min nurin, anawaka kwa nuru. Allah akamwambia huwa binuka Daud, huyo ni mtoto wako Daud. Allah, Nabii Adam akamwambia Allah, ya Rab, kam ja'altahu min umri, umempa umri gani duniani? Akamwambia ja'altuhu 60 aman, nimemjalia miaka 60 tu ya duniani atakaoishi. Akamwambia ya Rab, ikhtim lahu 40 sanat min umri hatta an yazida ila 100, hebu mtimizie huyu kutoka katika umri wangu miaka 40 atimie miaka 100 atakayoishi duniani. Nabii Adamu ikatolewa miaka 40 kwake, akapewa Nabiyullahi Daud alayhi salatu wa azka salam. Siku alipokuja kutolewa roho Nabiyullahi Adam, basi Adam akauliza laqad baqiya 40 sanatan min umri, mbona mimi naona kama miaka 40 imebakia katika umri wangu? Allah na malaika akamuuliza aw ma tadhkur, hukumbuki? Hukumbuki? Laqad a'taituha Daud, hiyo miaka 40 unayoizungumza ushaigawa zamani, umempa Daud. Ndo sumia linsanu likathrati nisyanu, tumeitwa wanadamu kwa wingi wa kusahau. Adam kasahau, akamwambia nimesahau kweli kweli, basi nichukue roho yangu, kwa sababu alimuuliza jiita qabidan am zairan, ewe malakal maut, umekuja kunitembelea tu au kuchukua roho yangu? Jiitu qabidan, nimekuja kuchukua roho yako. Baqiya 40 sana, miaka 40 imebakia, mbona mapema hivi unataka kuniondoa duniani?
Hata Adam aliyependa maisha ya dunia, si wewe tunopenda kuishi duniani. Hata Adam alipenda ishi hapa miaka mingi, lakini Allah alisema uktub lahum atharan wa ilman wa ajalan, waandikie viumbe wangu. Kalamu inaambiwa hapa, waandikie viumbe wangu vifo vyao, ajal za athari zao na riziki zao katika dunia. Ndio ikaja aya wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote katika idhni ya Mwenyezi Mungu ikifika muda wake itaendelea kuishi, inaondoka katika dunia. Wala yuakhiru llahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'mal. Kila kitu Mwenyezi Mungu anatambua. Basi Nabi Adam alipofunzwa vizuri na Allah kumwendea mkewe, akamwendea, na hapo ndipo wakaanza kuzaliwa watoto. Wakana la yuladu li adama mauludan illa yuladu ma'ahu jariya, ikawa hakuna kizazi kwa Adam kinazaliwa isipokuwa atazaliwa na mwenzake. Yuladu au sema talidu au anjabat Hawa marratayn fi yawm, kwa siku Bibi Hawa anazaa mara mbili, as-sabaha wal masaa, asubuhi na jioni. Asubuhi anazaa watoto wawili wa kike na wa kiume, na jioni anazaa watoto wawili wa kike na wa kiume. Takriban mimba 20. Mimba 20 zimepita na watoto wake Adam wakawa 40. Akiwa mtoto wake wa kwanza akiitwa Habil au wanasema Qabil, mtoto wa Nabii Adam wa kwanza akiitwa Qabil, wa kiume mwingine akiitwa Habil, waliokuja kufuata wengine wakiitwa Shith, na wengine waliokuja mpaka mtoto wa mwisho wa kiume wa Nabiyullahi Adam akiitwa Abdul Mughith, anaitwa Abdul Mughith, mtoto wa mwisho wa Nabiyullahi Adam. Na mtoto wa kike wa Nabiyullahi Adam wa mwisho akiitwa Amatul Mughith, Amatul Mughith. Kwa hiyo watoto wawili wa mwanzo Qabil wa Habil, faasha bainahuma hayatahuma maa abahuma, wakaishi na baba yao na mama yao. Fakana Qabilu sahibu dhar'i wa kana Qabilu sahibu zar'i. Kana Habilu sahibu dhar'i wa kana Qabilu sahibu zar'i. Qabil alikuwa ni mfugaji. Habil alikuwa ni mfugaji, Qabil alikuwa ni mkulima. Shughuli ambazo leo zimedharauliwa na dunia yetu, wakati kumbe ndio shughuli za mwanzo. Na mimi naona uhalali wa mambo wingi unatokea hapa katika ufugaji na katika ukulima, ndio sehemu ambazo zinatokea. Na Mwenyezi Mungu mtu akimpenda huwa anampelekea wanyama achunge kwanza, na mitume wote walichunga wanyama. Na mtume anasema ma kana nabiyan illa waqad ra'iya alghanam, hakuwa mtume yoyote isipokuwa kwanza alianza kuchunga mbuzi. Unajua mbuzi wana tabia. Mbuzi unaweza ukamkataza asiende kula katika shamba la bwana fulani, umewainga kule, warudi huku, wale uliokwenda kuwainga kuna watatu washakwenda kwenye shamba jingine. Kwa hiyo inabidi kwanza ukawafukuze wale, haya kule kule, warudi katika mstari wao. Unawarudisha hawa, kuna watatu washarudi nyuma huko, kwa hiyo lazima ukawarudishe wawepo katika kundi moja, waendeza. Mungu anakufunza utaratibu, upole, subra dhidi ya yale mambo. Na mtu ukimwona hana hikma, hana subra, hana upole, huyu hakupata malezi kama haya. Nenda kalee wale wanyama uone usumbufu wao. Unajifunza kabisa namna gani ya kuishi na watu. Watu wana, sikufananizeni na mbuzi wa Islam, nasema ya kwamba hakuwahi kuwa mtume isipokuwa kwanza alianza kufuga hawa wanyama ili afunzwe tabia za wanadamu zipo vipi. Kuna watu utawaonya hivi, lakini unawaonya leo, kesho wanafanya tena au hawafanyi tena. Jamani, salini mwanangu, sali. Atasali kile kipindi umemwambia akaswali, lakini lasir humkuti tena. Umesali lasir wewe?
Ah, baba mimi nilikuwepo nyuma yako pale, kumbe alikuwa hayupo, alikuwa hayupo. Siku moja ananihadithia sahibi yangu, anasema mi babangu alikuwa akipenda sana kuniamrisha na sala. Sasa hivi amekufa, nafanya bila amri, lakini kipindi yuko hai ilikuwa siwezi kufanya. Siku nyingine alfajiri ananiamsha, haya kusali, kusali, kusali. Anasema tena baba ananiambia nataka nikuone umekaa na mimi kwenye safu pale, ananiambia nikuone umekaa na mimi kwenye safu ndio nitaamini kwamba kweli wewe unafika msikitini. Anasema nikatoka zangu mpaka nikafika msikitini. Nilipofika pale nikatafuta safu alikuwepo mzee, yuko ala yule pale, akaenda mpaka pale akagonga ile miguu yake ile, ili baba ahisi kwamba nimefika hapa, usije ukaja ukaniambia sijaja msikitini. Nimegonga miguu chini ile kwa nguvu, alafu nikakaa pale. Anasema wallahi kana kwamba namfanyia babangu mzazi, lakini kumbe ilikuwa nafanya kwa maslahi ya akhira. Leo amekufa na yakumbuka yale ambayo alikuwa ananiambia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hii ndio tabia ya kibinadamu. Kwa hiyo Qabil alikuwa ni sahibu zar'i, alikuwa ni mkulima. Habil alikuwa ni sahibu dhar'i, alikuwa ni mfugaji. Watoto hawa waliishi mpaka wakakua, hakuna shaka. Na bila shaka kijana akishakukua lazima apate mwenza wa kuishi naye katika maisha. Hawezi tu kuishi katika mazingira ya kuwa bachela peke yake, lazima atafute mke. Na Mtume alikuwa akiwaona vijana hawajaoa anawaita njoo. Kuna kijana mmoja anaitwa Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Jabir, anamwambia Abdullah, ala tatazawaj, ushakuwa tena wewe mtu mzima, huowi wewe? Mtume anamuuliza Abdullah. Abdullah anasema ya Rasulullah, waliman uzawij, nimuoe nani mimi hapa wanawake wa Madina, nani nimuoe? Mtume akamwambia ikhtar min niswa ma tasha, chagua katika wanawake unayemtaka hapa, mimi nitakwenda kukuposea. Chagua. Aturidu thayiba, unataka mwanamke mjane, am bikran, au mwanamke bikra? Abdullah kijana hajaoa, akamwambia Rasulullah, ahtaju ila thayiba, mimi nataka mwanamke mjane. Mtume akamwambia ala tatazawaj bikran, wewe huoi bikra, mbona umerukia wajane tu moja kwa moja, huoi bikra? Talabu bika wa talabu biha, ucheze naye acheze nawe, huoi mwanamke huyu. Lakini au mabikra wa sasa hivi wamechoka, bora wajane. Wamechoka kweli kweli. Leo nataka nikupeleke mahala fulani ukaenjoy. Ah, mi sendi. Lakini yule thayibatun, yule mjane anaweza akakwambia kwani sehemu fulani hatuendi? Yeye yuko mkakamao. Subhana. Ala tatazawaj bikran, bikra wewe utaki? Sema namtaka. Haya, yupi? Nyumba ile pale. Akamwambia, je, umeshakumuona mwanamke wa nyumba ile? Akamwambia la. Akamwambia idhhab idhhab thumma unzur ilaiha, nenda kamtizame. Hiyo itakuwa ni saada kwako, itakuwa ni furaha kwako, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kuishi na ule mwanamke. Wa idha aradta an turiha, na ukiwa unataka wa idha aradta an turiha shay'an, ukitaka kumuona kwa kitu chochote, fasal ahli baitiha, uliza au omba kwa watu wa nyumbani kwake kwamba mimi nataka kumuona huyu mwanamke, ninataka kumuona kumuoa mahala fulani, nataka nimuone, nenda. Anasema Abdullah, moja kwa moja nikaenda mpaka katika nyumba ile. Kufika nikapiga hodi, nimechoka kumtizama huyu mwanamke akipita akirudi dukani, mimi niko kwa huko na kula kwa macho. Leo nimekuja nyumbani humu ndani, nataka kumuona binti, nataka kumposa. Akaitwa yule binti, akaambiwa haya, mahala gani unataka kumuona? Anasema mimi nataka kumuona ila saqaiha, katika miundi yake ya miguu. Mwanamke yule akainua nguo yake, na yeye Abdullah ibn Jabir akaona katika miguu ya mwanamke yule, faradhiya minha, akamridhia, fatazawajaha, kisha akamuoa. Kwa hiyo mwanamume akitaka kwenda kumuona mwanamke, nenda kamuone mwanamke yule ambaye umetaka kumposa. Lakini sehemu za kumuona, wajhiha, uso wake, yadaiha, viganja vyake, wasaqaiha, na miundi yake ya miguu. Hizo ndio sehemu za. Kuna kijana akasoma hadithi hii akamwambia babake nataka kwenda kuoa, akampeleka mahala, Akifika anawaambia wenye mtoto wa kike, mimi nataka kumuona binti kabla sijamuoa, lakini sitaki kumuona uso wake wala mikono yake wala miguu yake, nataka kuona sehemu nyingine. Wakamwambia, unataka kuona wapi wewe? Ala tataadab, mbona umekosa adabu wewe kijana? Wakamtimua, wamemwambia hapa hupati mke. Wapi pengine pa kuona? Sema tumeambiwa tuangalie, lakini sehemu umetolewa, sio sehemu nyingine. Subhanallah. Basi Adam aliona lile kwa watoto wake na akapitisha sunna Nabii Adam kwa watoto wake. Wa asubuhi wa kiume atamuoa wa jioni wa kike, wa jioni wa kiume atamuoa wa asubuhi wa kiume, wa kike. Wa jioni wa kiume atamuoa wa asubuhi wa kike, wa asubuhi wa kiume atamuoa wa jioni wa kike. Kwa hiyo hii ndo sunna na tabia aliyowawekea hawa wawili au watoto wake Nabiyullah Adam, kwa sababu kulikuwa hakuna kizazi. Kwa hiyo katika siku ile wanazaliwa watoto wanne. Kwa hiyo watoto hawa wanne watagaiana tu, bwana chukua ndugu yangu na kupa. Naam, ndio namna kama hii. Basi Qabil akakataa kwa sababu dada yake Qabil kanat wajhuha jamilatun, alikuwa ni mwanamke ana sura nzuri, mwanamke anavutia, dada yake Qabil. Lakini dada yake Habil kanat wajhuha damima, uso wake ulikuwa mbaya au sura yake ilikuwa mbaya. Na wanaume wamepumbazwa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, wanaume wamepumbazwa kwa wanawake wazuri warembo. Mwanamume gani hapendi kilichokuwa kizuri? Hakuna. Kila mtu anapenda aoe mwanamke mzuri ambaye anampenda. Hata kama we pengine, we umempendea nini yule mwanamke, mbona ana sura kama ile? Anamwambia mimi yule nimempenda vile vile alivyo, mimi ndo nimempenda. Naam, kwa sababu tayari jicho la mtu lishapumbazwa na mtu yule. Kwa hiyo kumbe kinachopenda ni macho ya mtu, mboni ya mtu, na sio wewe. Na sio kila mtu kajaliwa kile ambacho unakipenda wewe na yeye atakuwa anakipenda hivyo. Yaweza ukapenda kitu mwingine akakichukia kabisa. Hayo ndio maisha yalivyo. Na unaweza ukachukia kitu mtu mwingine anakipenda. Sasa mwanamume amepumbazwa kwa wanawake wazuri, kuwapenda kwake ni jambo zuri. Hata Mtume kapumbazwa na wanawake wazuri. Wametoka zao Waislamu, masahaba wake kutoka Masri, imepelekwa barua kule kwa mfalme Muqawqis, anaisoma barua kutoka kwa Muhammad. Alikutana na maneno ya Mtume, adala, maneno hikam, maneno ya uadilifu, maneno ya hikma. Akasema huyu mtu lazima tumzawadie, tena zawadi kubwa, na tena nitamzawadia huyu binti. Kulikuwa kuna binti mrembo anaitwa Maria al-Kibti. Akasema huyu nitamchukua na nimpeleke kwa Muhammad. Akachukuliwa yule Maria al-Kibti akapelekwa kwa Muhammad. Wakati anapelekwa na masahaba wa Mtume, akafika kule. Wakifika masahaba wakamwambia, bila shaka Rasulullah, tumekuja na mwanamke huyu. Mwanamke kama utampenda utamchukua, na kama hutompenda basi atapelekwa kwa mmoja katika masahaba wake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad akapelekewa binti. Kabla ya kumuona akaambiwa na masahaba, ukimpenda basi inshallah utamchukua, usipompenda atapelekwa kwa mmoja katika masahaba wako. Mtume akasema sawa, mleteni huyo binti. Akaletwa yule binti Maria al-Kibti. Alikuwa ni mwanamke mrembo mzuri sana. Mtume kamtizama akasema, huyu niachieni mimi huyu. Huyu niachieni mimi huyu. Nyewe mtafuteni kwengine, lakini huyu. Na akazaa naye Ibrahim, kazaliwa na Maria al-Kibti, alikuwa ni suria wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata Mtume anapenda vizuri, anapenda vizuri. Kwa hiyo usiwe wewe tu, na wala sikulaumu mtu, wewe unapenda wazuri tu, wanawake wazuri. Naam, kapumbazwa mwanamume kuwapenda wanawake wa namna hiyo, kapumbazwa. Siku moja Mtume alipata habari ya kwamba wake zake wanaulizana, Nani anapendeza zaidi mbele ya Mtume? Kapata habari tu, story tu zimekwenda mpaka zimemfika, wala wake zake wasijue kama habari ishamfika. Nani anapendeza zaidi katika wake za Mtume? Sasa Mtume alipolijua hilo akachukua hatua mapema sana, kwa sababu alikuwa na tabia Mtume ya kukutana na wake zake wote. Ameogopa sija akaja akaulizwa ikawa ameshindwa kutoa jawabu. Basi Mtume akawa amenunua pete, akamfuata mke wake akamwambia, mkewe mmoja akamfuata akamwambia, fa inni la u'ti ala hadha alkhitam illa limar'atin allati ahabbaha alayya, simpi yeyote pete hii isipokuwa mwanamke ambaye nampenda zaidi kwangu. Kwa hiyo nakupa wewe kwa kuwa wewe unapendeza zaidi kwangu. Akamvisha pete ile mkewe. Basi akatoka tena Mtume kamwendea mke mwingine akamwambia, fa inni la u'ti ahadan hadha alkhitam illa limar'atin allati ahabbat alayya, mwanamke nampenda sana ndo nampa hii pete. Akamvisha. Akatoka Mtume akamwendea mke mwingine kamwambia vile vile, simvishi pete hii isipokuwa ninayempenda zaidi na kuvisha wewe kwa kuwa ndo nakupenda sana. Mpaka wote akawamaliza. Kama alivyojua Mtume kakutana na wake zake, kwa sababu nyumba ya Mtume ilikuwa ni hujurat, kuna vyumba ambavyo wanaishi wake zake. Kwa hiyo kuna ukumbi huwa anakutana na wake zake wote. Amekaa Mtume wakaanza kusema wale wanawake, ya Rasulullah, man minna ahabba ilaika mahabbatan jamma, katika sisi nani anapendeza zaidi kwako mapenzi makubwa sana? Nani? Kibarua kizito hicho. Kama wewe una wake wawili unaweka nyumba moja, ukija ukiulizwa siku hiyo, kati ya mimi na huyu mke mwenzangu nani anajua kupika zaidi? Ili swala litakuwa zito kweli kweli. Pengine kuna mmoja katika wawili hao anajua kupika zaidi, lakini huwezi kujibu. Lakini kwa hikma unaweza kujibu. Wewe ukipika wali unapika vizuri sana, lakini huyu anaongeza chumvi. Lakini huyu akipika mchuzi anapika mchuzi mzuri sana, lakini wewe unatia chumvi nyingi. Anawezekana wakatulizana. Kwa hiyo nitakachokifanya, wewe nitachukua wali wako, wewe nitachukua mchuzi wako. Mara wake anasema mimi sitaki kupandikiziwa mchuzi wangu katika wali wa mke. Mimi mchuzi wangu katika wali wa huyo sitaki mimi. Wana kesi hizo. Basi Mtume alipolijua hilo akasema, allati a'taituha khataman min hadid fahiya allati ahabbat alayya mahabbatan jamma, yule ambaye nimempa pete ya chuma huyo ndio ninayempenda zaidi kuliko wote. Basi kila mmoja akawa anajiona katika nafsi yake, mimi huyo, mimi ndio nilopewa. Mtume kaondoka pale kashawapiga bao zamani. Hikmatun baligha, hikma ya uadilifu kabisa. Na lazima uwe na hikma katika hali tofauti tofauti, hasa ukiwa na wake zaidi ya mmoja. Kuna mtu anajikuta anaingizwa motoni kwa dhambi moja na mwingine anaingizwa peponi kwa dhambi 100. Sema, ya Rabbi, yule ana madhambi 100 unamuingiza peponi, mimi nina dhambi moja tu unanipeleka peponi. Yule alishaupata moto wake duniani, alikuwa na wake wawili yule. Kwa hiyo moto wake alikuwa kashaujua toka duniani. Kwa hiyo nimeamua kumsamehe na dhambi zake zimefutwa na ule moto wa duniani, aende zake peponi. Kwa hiyo faya ni'ma wa ya bahta liman lahu zawjatain, ana bahati kubwa mwenye mke zaidi ya mmoja, na Mungu amtunzie na awahifadhi wake hao wadumu mpaka atakapokufa yeye au wafe wao insha Allah. Anasema Qabil dada yake ni mzuri, Habil dada yake sio mzuri sana. Kwa jambo hilo Qabil akakataa kata kata kumkatalia babake, akamwambia la ahtaju ila an uzawija akhi ukhti, sitamwozesha mimi dada yangu kaka yangu, sitamwozesha. Fa inna ukhtaha au fa inna ukhtahu, dadake wajhuha damima, ni mbaya mbele yangu, na mimi dada yangu ni mzuri. Wa ana ahaqu bi an atazawaja biha, mimi nina haki ya kumuoa dada yangu mwenyewe, mimi nitamuoa mwenyewe dada yangu, yeye amuoe dada yake na mimi nitamuoa dada yangu.
Wapi umeona kizuri kwa kibaya watu wanabadilishana? La, dada yangu nitamchukua mwenyewe na dada yake amuoe mwenyewe. Kwani mtu dada yake anamuona kama ni mzuri? Hatutambui, lakini hatutambui. Wengine wanaoona wazuri dada zao kadha wa kadha, lakini mtu mwingine mimi nafikiri aliyekuwa hakuzaliwa naye ndo atamuona mzuri. Lakini tumekatazwa sisi kuwaoa walio jamaa zetu damu moja au tulionyonya nao katika ziwa moja. Kwa hiyo anakatazwa na Nabii Adam Qabil, lazima umuozeshe dada yako kaka yako. Na yeye Qabil amechukua msimamo wake, la mimi sitamuozesha dada yangu kaka yangu. Qabil akamfuata kakake akamwambia, ya Habil, ana akhuka, mimi ni kaka yako, wa ana ataqaddamu min miladi qablak, mimi nimezaliwa kabla ya kwako wewe, wa ana ahaqu bi an atazawaja ukhti, mimi nina haki ya kumuoa dada yangu mwenyewe, wewe huna haki ya kumuoa. Oa dada yako tu na mimi wa kwangu nitamuoa. Qabili akasema hilo jambo sio katika sheria zetu, si katika sheria zetu. Basi Nabii Adam kutokamana na kesi ile kuwa kubwa, akaichukua Nabii Adam kuipeleka kwa Allah, akawaambia watoto wake, nitaichukua kesi hii na kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yahkum bainana fima ikhtalafna, atuhukumie baina yetu kwa kile ambacho tunakhtilafiana. Man ahaqu bi an atazawaja ukhtan, nani ana haki ya kumuoa dadake? Nani ana haki? Kwa hiyo acha niipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Adam wakati anaondoka Maka alijua patatokea vita kali baina ya Qabil na Habil, watoto wawili hawa huenda wakaingiliana maungoni. Akaiambia mbingu, ayuha sama, ewe mbingu, na kuachia watoto wangu hawa bil amana, kwa amana. Undhuri ila baniya bil amana, watizame watoto wangu kwa amana. Mbingu ikasema la, siwezi kuibeba amana hiyo. Nabii Adam akaiambia ardhi, undhuri ila baniya, watizame watoto wangu bil amana, kwa amana. Ardhi ikasema la, siwezi kuibeba amana hiyo. Akaiambia majabali, undhuri ila baniya bil amana, watizame watoto wangu kwa amana. Majabali akasema la, hatuwezi kuibeba amana hiyo, beba mwenyewe Adam. Adam akamwita mtoto wake Qabil, kwa kuwa yeye ndio mkubwa, akamwambia Qabil, anta akbaruhum, wewe ndio mkubwa wao. Undhur ila ikhwatik bil amana, watizame ndugu zako hawa kwa amana. Akamwambia sawa baba, satadhhab thumma taud wa satajidu ahlaka fil aman, utakwenda utarudi, utawakuta watu wako wako kwenye amani, wewe nenda tu baba. Basi akatoka Nabiyullahi Adam kwenda, na ndio maana ikashuka ile aya ya Qur'an. Iliposhuka ile aya ya Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu, tulikusanya amana kwa mbingu ikakataa, majabali ikakataa, ardhi ikakataa, faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, tukaigeuza, wa hamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba, akasema mimi nitaibeba hiyo amana, wewe nenda tu Adam, naichukua amana hii. Innahu kana dhaluman jahula, hajitambui mwanadamu huyu, hajielewi. Basi kwa kitendo kile Nabii Adam amekwenda, Qabil akamrudia ndugu yake Habil, akamwambia ya Habil, undhur, ona sasa, dhahaba abana, ameondoka baba yetu, wataraka al-amanata alayya, ameniachia mimi amana, lianni taqaddamtu bilmiladi mink, mimi nimezaliwa mwanzo kabla yako wewe, wa ana wasiyatu abi, na mimi ni wasia wa baba. Baba akifa wasia wote ataniachia mimi, nyinyi mutakuwa chini yangu mimi. Wa inni adhunnu anna Allaha sayaqbalu li, na mimi ninadhani kwamba hiyo kafara anayoipeleka Nabii Adam kwa Allah Kwenda kuuliza nani ana haki ya kumuoa dadake, basi Allah atanikubalia mimi kuliko wewe. Nimepewa mimi amana. Waliambiwa na Nabii Adam, wakati Nabii Adam anazipeleka au anapeleka hukumu kwa Mwenyezi Mungu, wakusanye vitu viwili au wakusanye kila mtu na kazi yake. Qabil akusanye mazao yake yote ayalete, akachukua sumbula akajaza katika makasha, aliyaona mengine yamenona vizuri akayapunguza, akayaficha, akawa anakula pembeni, kapunguza katika yale, lakini Allah kamuona yeye, kapunguza, Allah anamuona, akapeleka kwa Nabii Adam. Na yeye Habil akapeleka kapshun, kondoo, akampeleka kwa Nabii Adam. Haya, au tupelekee kwa Mwenyezi Mungu. Akipokea mmoja katika hivi viwili, basi tunajua huyo ndio alokubaliwa. Yani ile kafara itakayochukuliwa, kama ikichukuliwa ya Qabil, basi Qabil atakuwa na haki ya kumuoa dada yake mwenyewe, na kama itachukuliwa ya Habil, basi Habil atatakiwa kumuoa dada yake Qabil. Hiyo ndio ikawa kesi. Kwa hiyo Adam akachukua na kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikifika vitu vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa arsala Allahu alayhima naran thumma akala wahidahuma, Mwenyezi Mungu akatuma moto tu, ule moto ulipokuja ukala moja katika zile sehemu mbili. Manake kwamba Allah kakubali moja, nyingine kaiacha. Na Allah ameikubali ya Habil akaikataa ya Qabil. Yani yule mbuzi yule kondoo amechukuliwa, yale mazao ya Qabil yakaachwa. Adam akarudi Makka akarudi kwa wanawe kwa kwenda kuwapa hukumu. Na wakati anapeleka hii hukumu Nabii Adam Islam, na kurejesha nyuma kidogo, Allah anamwambia ya Rabbi, inna baniya yakhtalifani fil amr, watoto wangu mimi hawa wameikhtilafiana katika jambo, fahkum bainahuma, wahukumie baina yao. Allah akamwambia ya Adam, ala ta'lam anna li baitan fil ardi. Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, hivi hujui kama katika ardhi mimi nina nyumba yangu hapo? Nabii Adam akamwambia la ya Rabb. Akamwambia fa'ati bihi, nenda katika nyumba hiyo, mimi nimeweka alama, ukiona alama hiyo hapo ndo kwenye nyumba yangu. Nabii Adam akaenda mpaka akaikuta ile alama aliyowekewa na Allah, akamwambia hapo ndipo ilipo nyumba yangu. Manake hapa ndio kwenye kitovu katikati ya dunia, na ndio katikati ya Kaaba. Kaaba lipo katikati ya dunia lile, na Kaaba ni kitu kidogo, sehemu ndogo imo ndani ya lile Kaaba, yani lile jengo kubwa. Kaaba hasa ni kitu kidogo kimo ndani ya lile jengo kubwa pale nje, si kikubwa. Kwa hiyo anamwambia hapo ndio kwenye nyumba yangu. Inna li baitan fi dunya kama ja'altu baitan fi sama, kama nilivyojijalia nyumba mbinguni. Mbinguni kuna nyumba ya Allah na hapa ardhini kuna nyumba ya Allah. Mbinguni kuna nyumba inaitwa Baitul Ma'mur, as-saqf al-marfu'. Baitul Ma'mur, wanaingia katika nyumba hiyo malaika kila siku 70,000 katika malaika wa Allah. Kila siku wakiingia hawatoki tena, kesho wanakuja kuingia tena malaika 70,000 tokea kumeumbwa dunia mpaka itamalizika dunia, wanaingia kufanya ibada. Na duniani hapa tunakwenda sisi kila mwaka kwenda kufanya hija pale Makkah al-Mukarram. Hivyo akamwambia nenda pale na mimi nitafanya kazi yangu pale, atatoa hukumu pale Mwenyezi Mungu. Na Nabii Adam kenda kweli na Allah kapitisha hukumu. Kwa hiyo akarudi. Aliporudi kwa watoto wake wawili akazungumza, ndio Allah akasema katika Qur'an, watlu alayhim naba ibnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana, wasimlie habari ya watoto wawili wa Adam walipopeleka kafara, kurban, zawadi kwa Mungu. Fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, ikakubaliwa ya mmoja katika wawili wale na mwingine hakukubaliwa. Qala la aqtulannak. Adam aliporudi akamwambia laqad, asema taqabbala Allahu li Adama, taqabbala Allahu li Habil wa lam yutaqabbal li Qabil. Mwenyezi Mungu ameikubali kafara ya Habil, hakuikubali kafara ya Qabil. Kwa hiyo Habil ana haki ya kumwoa dada wa Qabil. Aliposema maneno haya Adam, wallahi Qabil alikasirika sana, kwa sababu dhanna zake zinakwenda ya kwamba mimi ndo nitakayekubaliwa. Maneno yake alikuwa akamwambia Habil, Habili hakusema kitu, mimi mkubwa kwako, mimi dadangu mzuri, mimi kadha wa kadha, mimi nina haki ya kumuoa yeye, mimi ni wasia babangu. Habili alinyamaza kimya, ye Kabili anaropokwa tu. Basi alimwita chemba ndugu yake akamwambia, la aktulannak wallahi sawfa aktul unuqak, nakata mimi kichwa chako hicho. Akamwambia anasema la aktulannak, qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Habil hapa ndio akasema innama, hakika si vinginevyo, yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu. Habil kana taqiyun war'iyun wa zulfa ila Allah. Habil alikuwa ni mcha Mungu, lakini Qabil hakuwa mcha Mungu kivile, anafanya ibada lakini sio sana. Habil alikuwa ni mtu kajikaribisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu mambo yao. La in basatta ilayka yadaka litaktulani, ukinyosha mkono wako kutaka kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi sitonyosha mkono wangu kutaka kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Allah mola mlezi wa viumbe wote. Wa inni uridu an tabua biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, na ninachotaka mimi ubebe dhambi zangu nilizo nazo na dhambi zako utakazokuwa nazo. Dhambi zangu zikija kwako utakuwa una dhambi maradufu kwa sababu umeniua, kwa hiyo dhambi zangu zitachukuliwa upewe wewe. Fatakuna min ashabin nar, utakuwa katika watu wa motoni. Wa dhalika jazaa'u dhalimin, nayo itakuwa ndio malipo ya watu madhalim. Basi maneno haya yalimzidisha ghadhabu zake Qabil. Qabil ikawa anazunguka miraran wa tikraran, madha yasnau lihabil, amfanye nini Habil, nini amfanye? Akaja shaitan yule kiumbe mwovu akamwambia, ya Qabil, ayu shay'in tafkir, kwani kitu gani unafikiria wewe? Akamwambia, inna Allaha qad taqabbala lihabil wa lam yutaqabbal alayya, Mwenyezi Mungu kamkubalia Habil, hakunikubalia mimi. Wallahi la adri madha af'alu lihabil, mimi sijui nimfanye nini Habil ili asimuoe dadangu. Akamwambia, jambo la kufikiria hilo kweli, uktulhu, mmalize tu, kamue, unaonaje ukimuoa? Qabil akasema, nimuue? La, haiwezekani kumuua kakangu. Fa innahu akhu min dami, yule ni kakangu wa damu moja. Fa kaifa aktul unuqa, namkataje mimi kichwa chake? Akamwambia, inni nasihun alaik, mimi nakunasih, in kunta turidu an tuzawija ukhtaka linafsik faqtulhu, hapo itakuwa umemaliza mambo. Ukitaka kumuoa dadako mwenyewe muue, kwa sababu ukimwacha hai litaendelea kuwepo tu ili jambo, litaendelea kuwepo tu. Unaonaje Habil, Qabil? Kweli litaendelea kuwepo, wacha nimmalize. Bi ayi shay'in aqtulu, kwa kitu gani nimuue? Akamwambia, khudh nuasan min hadid, chukua chuma kamtwandike nacho cha kichwa. Wa in lam tajid, ukiwa hujakipata, hajaran, jiwe, faqtul min warai rasi, mpige katika kichwa nyuma yake huku, atakufa moja kwa moja. Chukua jiwe, ukikosa chuma mpige jiwe. Basi Qabil akamfuata ndugu yake kwa furaha, akamwambia nataka nikupeleke mahala fulani. Akamwambia naam, nipeleke kakangu. Wapi? Kwenye mazao yangu. Kampeleka kwenye mazao yake, kumbe kule kashamwandalia mauti yake. Allah anasema fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, nafsi yake ikamchukua, kachukua jiwe kamtwandika nalo la kichwa Habil, famata, ndugu yake akafa pale pale chini. Fa asbaha min alkhasirin, akimwona damu zinamtoka anapapatika pale, anatoka na roho yake, akaanza kujiona amekula khasara. Subhanallah, nimfanye nini mimi huyu kakangu? Nimchukue vipi? Itakuwaje huko nyumbani?
Akajikuta amekula hasara kweli kweli, ikawa na uburura tu ule mwili, hajui aufanye nini. Qabil hajui aufanye nini mwili wa kakake Habil, anazunguka nao kule huku kushoto kulia. Mwenyezi Mungu alipokiona kile kitendo akaona huu mwili anauchafua tu, anauharibu tu mwili wa mtu mzuri. Allah alichokifanya, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Mwenyezi Mungu akawapeleka kunguru wawili. Kunguru wawili wale wakawa wanapigana pale, kuna kitu wanapigania, wanapigana, mmoja akamzidi nguvu mwenzake akammaliza. Kwa hiyo yule aliyemmaliza mwenzake pembeni yake akachimba kaburi, alafu akachukua mwili wa ndugu yake aliyommaliza akamtumbukiza katika kaburi lile, akaufukia, alafu ule kunguru akaenda zake. Qabili akashika kichwa chake, ya wailata ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, ya reti mimi nimeshindwa kuwa kama huyu kunguru. Wari sawata akhi, nikapata kumhifadhi mimi ndugu yangu. Fa asbaha minan nadimin, akapambaukiwa katika watu wenye kujuta sana. Akamchukua ndugu yake kachimba kaburi naye akamfukia vile vile, akaondoka zake. Aliporudi Adamu akamwita, ya Qabil, aina akhuk, yuko wapi ndugu yako? Aina Habil, yuko wapi Habil? Akamwambia, ya abi laqad qataltuhu, mimi nimemuua Habil, lianni sema kuntu la ahtaju ala an yatazawaja ukhti, mimi sikuwa ninataka akamuoe dadangu, hivyo nimemuua. Adamu akamwambia, qatalta nafsan, umeua mtu kwa sababu tu ya mwanamke, umeua kwa sababu ya mwanamke tu wewe Qabil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabi Adam, Adam undhur ala yaminik, tizama upande wako wa kulia. Akatizama upande wake wa kulia, fa idha bihabil fil jannati wa naimiha, akamkuta Habil yuko peponi na neema za peponi. Akamwambia wa undhur ala shamailik, tizama upande wako kushoto. Fa idha biqabil fi nnari wa sharriha, akamkuta mtoto wake Qabil yuko motoni na shari za motoni. Fabaka Adam bukaan kabira, Adam akawa analia sana. Na ndio maana Mtume alipoenda safari ya Isra alimwona hivi hivi, akitizama kulia Adam anacheka, akitizama kushoto Adam analia. Akimuuliza Jibril, mbona Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia? Akamwambia Jibril, yule Adam akitizama kulia anamuona mwanawe Habil yuko peponi na neema za peponi, akitizama kushoto anamuona Qabil na yuko motoni na shari za motoni, ndio maana inakuwa hivyo kwake Adam. Allah akasema, min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia. Hakika imeandikwa kwa wana wa Bani Israili, yule atakayeua ni sawa kwamba kaua nafsi za watu wote, kaua watu wote. Ukiua nafsi ya mtu mmoja ni sawa na umeua watu wote, na ukiiacha huru ukaiacha hai nafsi ya mtu mmoja tu, basi ni sawa na kuwa umeziacha hai nafsi za watu wote. Kwa hiyo chukua ibra masa katika kisa hichi cha Qabil na Habil na Nabiyullahi Adam, kifunze katika hayati yetu. Tujiandae na kisa chingine biidhnillah, kisa cha Uzairu ambaye Mayahudi wanasema kana Uzairu binullah, Uzair alikuwa ni mtoto wa Allah. Je, hakika ya mambo ni kweli au sio sahihi? Tujeni katika juma linalofuata, siku ya Ijumaa, tuje tuelezane habari hizi za Qur'ani kama vile ada yetu katika Masjid Salim hapa hapa Sogea. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة وقض جميع حاجاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار من فتنة المحيا والممات من فتنة المسيح الدجال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.